Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas leo ameitambulisha rasmi na kuzindua tamasha la Serengeti Festival kwa mwaka 2020-2022, tamasha ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi Machi ya tarehe 12 ya mwaka huu na linatarajiwa kuwa na wasanii zaidi ya 50. Akizungumza na waandishi wa habari, Dr. Abbas ameeleza namna ambavyo maboresho yameweza kufanyika, kwani ikiwa ni mwaka wa pili ama mara ya pili kufanyika kwa tamasha hilo ambalo lilifanyika pia mwaka jana mwezi Machi. Huyu hapa ni Dr. Abbas ambaye anaeleza zaidi kuhusiana na tamasha hilo ambalo litatoa nafasi wasanii kuburudisha na namna ambavyo wataweza kuitangaza nchi kupitia jukwaa hilo.
Naomba kuwatambulisha rasmi kwamba lile tamasha letu pendwa, tamasha kubwa sana la muziki Tanzania na huenda likawa kubwa katika Afrika Mashariki na Afrika, la Serengeti linarejea tena. Kama mnavyofahamu, tamasha la Serengeti ni tamasha kubwa sana kwa vipengele na sababu nitakazozitaja, lakini mpaka sasa ndio tamasha pekee kubwa linaloratibiwa na serikali kwa minajili ambazo pia nitazieleza punde. Lakini tamasha hili kama mnavyofahamu, huu ni mwaka wa pili au ni awamu ya pili au msimu wa pili kufanyika baada ya kufanyika kwa mafanikio sana mwaka uliopita 2021. Of course tulianza Desemba 2020, likafanyika Dodoma mwezi Februari 2021, na sasa hivi linarejea sasa kwa season 2 ya tamasha hili la Serengeti Music Festival. Kwa mwaka huu litafanyika Dodoma. Tarehe rasmi ni tarehe 12 mwezi Machi. Tuna takriban mwezi mmoja kutoka leo, mwezi ambao utakuwa na timbwili timbwili, pilika pilika, patashika, lakini nguo hazitachanika. Katika tamasha hili litakalofanyika tarehe 12 mwezi ujao Machi mwaka huu Dodoma, sio mchezo. Matarajio yetu ni kuwa na wasanii zaidi ya 50. Kama nilivyosema, hili ndilo tamasha kubwa kuliko yote kwa sasa, na tunajaribu kuangalia takwimu huenda duniani kwa maana ya idadi ya wasanii wanaoshiriki. Na kama linavyoitwa Serengeti, ni tamasha ambalo kwanza linachanganya muunganiko mujarab kabisa, muunganiko wa kipekee kati ya tasnia za sanaa au tasnia ya burudani na tasnia ya utalii. Kwa hiyo neno Serengeti linasimama badala ya hifadhi yetu kubwa inayoongoza Afrika na duniani ya Serengeti. Kwa tunatumia sanaa pia kutangaza vivutio na utalii wetu. Na mnafahamu pia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inayoratibu kuitangaza nchi yetu kimataifa ifahamike zaidi. Lakini pia nimesimamia filamu mashuhuri tunaoikamilisha ya Royal Tour. Maana yake ni kwamba sekta zetu za sanaa zina mchango mkubwa sana kwenye utalii. Kwa hiyo jina Serengeti, muktadha wake na falsafa yake ni hiyo. La pili ni kwamba ni tamasha linaloleta wasanii wetu wa Tanzania pamoja bila kujali lebo zao. Ndio maana linaitwa Serengeti Music Festival. Ni tamasha la nchi yetu, sio la mtu. Kila mtu, kila msanii awe anatoka lebo yoyote atapewa nafasi ya kuwa pamoja nasi, kushiriki, kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo naliona lina upekee wake kwa muktadha huo kwamba halijali unatoka lebo gani, tunaangalia kwa wakati huo una thamani gani inayoweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Jambo la pili au la tatu ambao ni unique, la kipekee kwenye tamasha hili, ndilo tamasha ambalo kuna wasanii kwenye nchi yetu tulishawasahau, lakini wamefanya kazi kubwa kwenye tasnia ya muziki wa kizazi kipya, wakafanya wazazi waliokuwa hawaamini muziki, wanaona ni uhuni, wakauamini. Hawa wasanii ambao ni malejendari pia tunawapa nafasi. Tunaweza kuwaona ni ya kale, lakini ya kale ni dhahabu. Na waliokuwepo mwaka jana, nafikiri hata kamati tumeanza kutoa baadhi ya clip za mwaka jana. Ukiangalia mwaka jana wasanii ambao tunaweza tukaamini kwamba walishamaliza muda wao kwenye sanaa, walikuwa na vibe kali sana kwa lugha yetu ya Kibongo Flava na hip hop. Vibe ilikuwa kali sana. Kwa hiyo mwaka huu pia tamasha hili linaenda kuwa la kipekee kwa sababu kuna wasanii ambao inawezekana baadhi ya wanahabari hapa hamjawahi kuwaona kwa sababu umri wenu ni mdogo. Walishaacha muziki muda, lakini mtawaona Dodoma. Kwa hiyo ni upekee huo pia tunawaleta wale wa kale ni dhahabu kwenye tasnia hii ya muziki wa kizazi kipya. Kwanza watuonyeshe walikotoka na tulikotoka kama taifa, lakini sisi tunaamini, kamati na timu tunaamini kwamba mziki wa Bongo Flava ulikotoka ulikuwa pia una uwezo mkubwa sana wa kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo kuna hiyo uniqueness. Kwa hiyo tunaposema zaidi ya 50, ili tamasha halina ukomo. Tukikaa kwenye kamati kama itawezekana tunakwenda 60, ikiwezekana tunakwenda 70, na siku zisipotosha tunaongeza. Kwa sababu matarajio ya tamasha la mwaka huu liwe saa 24. Kuanzia saa 4 asubuhi siku ya tarehe 12 mwezi Machi, na ikiwezekana tuachane pale Dodoma Jamhuri Stadium majira ya saa 4 tena asubuhi siku ya tarehe 13 mwezi Machi ikiwezekana. Kwa hiyo sio mchezo, dunia inakwenda kusimama, Afrika inakwenda kusimama, na Tanzania tunatarajia kuisimamisha. Siku hiyo nchi nzima itazungumza Serengeti Music Festival kutokea Dodoma. Na la muhimu sana kwa wasanii wetu ambao watapata fursa, manake wasanii tunao wengi zaidi ya 7,000 nchi hii, wale ambao watapata fursa ni kujiandaa vizuri, nitaeleza, lakini kubwa ni kwamba tunakwenda kuitangaza nchi. Kwa matarajio yetu pia wale wasanii watakaopata fursa na nafasi ya kushiriki kwenye tamasha hili wajue kwamba performance, mavazi na kila aina ya kitu unachokifanya jukwaani, tutofautishe sasa performance za club, performance za kitaa na maeneo mengine kama hayo kule kwetu Hale Mwakinyumbi kule, maana kule Hale unaweza kukuta performance mwanangu umeibuka tu, umetokea hivi, umeibuka, umeimba, umeondoka, hata watu hawaelewi. Sasa sio kwenye Serengeti Festival. Tunakwenda kulifanya tamasha hili kuwa la kimataifa. Kwa hiyo wasanii nao sasa hivi orodha haijatoka, lakini wewe jiandae tu, you never know. Unaweza kesho au kesho kutwa umepiga performance sehemu ikawa ndio hiyo hiyo criteria ya kuingia kwenye Serengeti Festival. Kwa hiyo wajiandae, lakini watakaopata nafasi kwa kweli tuwaombe sana. Ni platform sio ya kawaida. Ni platform sio ya aina tunazozizoea. Ni platform kubwa sana. Inaunganishwa na utalii, inaunganishwa na dunia kuiona na kuitambua nchi yetu. Kwa hiyo wasanii watakaopata nafasi, kazi kwao. Sisi tutawawezesha kwa kila namna inayowezekana, lakini wao waonyeshe ufundi, ubauji, ugalacha na umanju wao kwenye masuala ya muziki. Kwenye hili tamasha hatutahitaji mashabiki wetu wawe na stress. Hatutaki kuipelekea stress dunia. Tunataka tuipe dunia furaha na faraja kutokea Tanzania, na litakuwa live kwenye mitandao na maeneo mengine mbalimbali. Kubwa la kusisitiza, tunawashukuru wadau wetu mwaka jana. Tamasha hili jana nilitoa picha fulani fulani. Tamasha hili mwaka jana liliweka rekodi ya dunia. Ni tamasha ambalo mashabiki waligoma, waligomea mvua. Ni rekodi kwenye Guinness kabisa. Mashabiki waigomea mvua pale Dodoma. Watu wakacheza na mvua yao, mziki ukazimwa, lakini watu wakaendelea kucheza na mvua. Na kwa kweli kama kuna mtu kamati nafikiri mtampa tuzo, mkiangalia katika watu wa mwaka jana ni msanii wetu Chid Benz. Yeye aliburudisha kwa muda wa saa nzima bila umeme, bila mziki, bila kitu gani. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao mimi naona tu kwa kweli namba moja atakuwa kashaingia, kamati mtanisamee, ni Chid Benz. Nafikiri huyo kamati mkishindwa basi mimi nitaona namna ya kumfikisha Dodoma. Amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, lakini tuwashukuru wasanii wote, tuwashukuru wakazi na wadau wote wa Dodoma. Ilikuwa ndio testi kubwa sana ya kulipima ili tamasha pale Dodoma. Kwa mwaka huu kama tunavyosema tarehe 12 Machi tukutane pale uwanja wa Jamhuri Dodoma. You never know, kama nilivyosema, mambo yakaa vizuri tunapiga hadi 13. Kama kuna vitu vitaongezeka tunaunganisha hadi tarehe 14 vile vile. Hatuna shida. Ni nchi ya burudani na hii ni jamhuri ya burudani, si ndio? Sasa niendelee kusisitiza kwamba kutakuwa na matukio mbalimbali kuelekea tamasha letu ambayo mengine yatahusu wasanii, lakini mengine wa Tanzania kwa ujumla wa get ready. Kaa tayari. Kaa tayari kushuhudia safari ya kuelekea Serengeti Festival, safari itakayokuwa ndefu sana kuanzia sasa. Kama nilivyosema, ni tamasha kubwa. Kwa matarajio yetu ni kwamba wasanii pia wapate nafasi ya kujiandaa. Tutakuwa na kitu kama seminar, mnahitaji ile bootcamp. Kutakuwa na academy. Tutumie maneno kidogo ya majuu huko.
Naona boot camp kwa neno la hale hivi. Kutakuwa na academy fulani. Tutakaa na wasanii ambao watakuwa wamepata nafasi waelezwe taratibu, miongozo ya tamasha, lakini vile vile tutapata fursa ya kuwasikiliza na wao plani zao za performance ili stage na planning nyingine ziweze kuwa accommodate. Lakini pia tutapata fursa wasanii kwenye safari ya kwenda Dodoma, watapita maeneo mbalimbali nchini na you never know, sababu hii ni Serengeti Music Festival. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tu mwanangu siku mbili tatu kabla ya tamasha tuko zetu katikati ya Serengeti, tunapiga story na simba na chui. Kwa hiyo you never know, yote haya yanaweza yakatokea. Lakini Dodoma tutakuwa na activity nyingi sana pale, kupita vioni, kupita kwa wadau wetu kitaa, wasanii watapata nafasi ya kwenda kuwasalimia mashabiki zao. Kama tunavyosema, sio tamasha la kawaida, ni tamasha linalowaleta pamoja hata wasanii na wadau wao. Kwa hiyo watapita pia Dodoma, you never know, ukamkuta msanii kaingia kidogo jikoni sehemu kapika lunch kwenye nyumba ya mkazi mmoja wa Dodoma. Kwa hiyo kutakuwa na amsha amsha na shamra shamra nyingi sana. Tunawashukuru wadhamini ambao wameshajitokeza mpaka sasa. Nafasi bado ziko wazi kwa wadhamini kupata value kubwa. Ni tamasha litakaloangaliwa na Watanzania wengi, ni tamasha kutoka Afrika litakaloangaliwa na watu wengi sana duniani kupitia mitandao mbalimbali. Kuhusu kiingilio tutatangaza baadaye, manake hili ni tamasha la burudani. Kwa hiyo tunataka tu, of course wasanii wetu kama tulivyosema, tunataka waboreshe performance zao, tunataka tamasha liwe la kimataifa zaidi. Kwa hiyo mchango upo brother, lazima wananchi wachangie kidogo na ndio thamani ya tasnia yetu. Sisi hatuna shida, tungesema bure tu, lakini lazima tuiheshimishe tasnia yetu. Wadau wote watakaoshiriki kwenye stage pale watachukua kama ulivyosikia karibu takriban mwezi wa kujiandaa. Kwa lazima kwa kweli tuwachangie, kwa sababu kubwa ni hilo, kuwachangia wale ambao watatuburudisha waweze kufanya zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na kiingilio ambacho baadaye kamati watatangaza. Kwa hiyo wakazi wa Dodoma, na unajua Dodoma ni katikati ya mji, kwa hiyo Iringa, Mbeya, Arusha, Mwanza, Singida, Dar es Salaam, tuondoke. Tarehe 8 mtu atakuwa aanze kusogea kuelekea Dodoma. Kiingilio kitakuwa very reasonable. Lakini la pili, nini kimeboreshwa mtakiona kadri tunavyokwenda. Lakini tunakwenda kuwa na stage ambayo haijawahi kuwepo nchi hii. Stage yenyewe, theme ya stage haijawahi kuonekana nchi hii. Nafikiri mwaka jana mliona hata ile stage theme, VIP theme yetu, watu walikuwa wanajiona kama wako katikati ya Soronera pale Serengeti. Lakini mwaka huu kuna sehemu fulani tunawapeleka. Lakini waombe, kwa sababu wengine mmeangalia angalia trailer ya Royal Tour ile, chungulieni chungulieni baadhi ya maeneo kwenye trailer ya Royal Tour, ndio stage itakavyokuwa ya mwaka huu Dodoma. Kwa hiyo tunakwenda kuboresha stage, tunakwenda kuboresha mahali, kwa sababu tunataka ili tamasha kama tulivyoanza mwaka jana, watu wa rika zote au aina zote za watu waweze kupata nafasi ya kuburudika. Kwa hiyo kuna wanangu wale oya oya, tutakuwa na eneo letu, lakini kuna wale masela ambao wanataka kidogo akae sehemu, kuna kiti cha kubonyea tutaweka. Kwa hiyo ni uwanja utakaotengenezwa upya. Na mimi nasema of course hii ni safari kuelekea Tanzania ijayo ya mwaka mmoja au miaka miwili ijayo, ambapo tunakwenda kwa mara ya kwanza kuwa na our own arts arena. Na hiyo nitaieleza siku nyingine, michoro imeshakamilika. Tunakwenda kuwa na arena yetu kama mnavyosikia MGM Arena huko Arena, Magrandi Arena na vitu vingine. Kwa haya mambo pia ya kuwa kiwanjani tunakwenda kuyamaliza. Lakini kabla hatujafika huko, njoo pale Jamhuri Dodoma kwa kiingilio ambacho kamati watakitangaza. Yaani mwenyewe utajuta, utasema kwamba hii shilingi 2000 au 3000 au 5000 ambao kamati wamesema, kwa nini wasingeweka laki?